Wale ambao wanaona wachezaji wao wazee watuelekeze tu majumbani kwao wakathibitishe uzee wao.
Unahisi kitu ambacho kimetokea siku ya leo, Saido Ntibazonkiza, igizo jipya, mechi ya kwanza kocha Juma Ramadhani Mgunda anampa dakika acheze, anashinda goli 3. Nini ambacho pengine mlikuwa mnaambiana pale jukwani baada ya kuonesha uwezo mkubwa wa Saido Ntibazonkiza?
Ni ingizo zuri kwamba ameweza kucope na wenziwe na ameperform vizuri, tumepata ushindi na tunaamini huko baadaye ataperform vizuri zaidi kuweza kuipa timu yetu nafasi nzuri katika ligi.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mnashinda magoli mengi ndani ya msimu huu. Je, tunaiona Simba ikirejesha kombe la ligi msimu uliopita tulilikosa?
Ndio maana tuko kwenye mashindano ya ligi. Ligi ndo kwanza sasa hivi tuna raundi nyingi tu ambazo hazijakamilika, na mtu yoyote ambaye anaweza akaamini kwamba Simba bado haina nafasi ya kupata ubingwa, labda watuambie mbinu wanazotumia wao kupata ushindi.
Combination ya pale ya juu kati ya Saido Chama pamoja na Boko, unazungumza vipi kiongozi?
Imetupa ushindi. Combination imetupa ushindi na tunaamini kwamba wataendelea kufanya vizuri zaidi.
Maandalizi ya kombe la Mapinduzi, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa nanyi katika vipindi vyote vigumu, lakini pia katika vipindi vya furaha.
Wapenzi wa Simba wao siku zote wanaelewa uwezo wa timu yao, wanaiunga mkono, na ndio maana unaona wengi wamejitokeza kuiunga mkono timu leo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba waiunge mkono timu yao, ni wajibu wao na wanautumikia vizuri. Tunawapongeza, tunawashukuru. Kuna kipindi ambacho kinajitokeza kinaweza kawa sio kizuri, lakini sio kwamba wanakata tamaa. Mara zote wanakuja. Haijawahi kutokea wapenzi hao wakaacha kuja kuiunga mkono timu yao. Kikubwa tu ni kuachana na propaganda. Sisi tunaamini kabisa vitendo vinazungumza zaidi ya maneno. Hao ambao wanawekeza kwenye propaganda za asubuhi na mchana na jioni, wacha waendelee kuwekeza kwenye propaganda. Sisi tutaendelea kuweka mkazo katika kujenga timu yetu na kuhakikisha inapata performance ndani na nje ya nchi.
Tukutakie heri ya mwaka mpya.
Nanyi pia nawatakia heri na nawatakia heri wana Simba wote, wa Tanzania wote, heri ya mwaka mpya kama Mungu atafikisha salama.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Zimetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Combination ya watu watatu kule mbele, kwanza umeionaje?
Ndugu yangu, mimi nasema yani hapa Simba hatuna forward. Yaani tunapata goli forward. Kila mtu anakula goli 10, 15. Alafu bado Chama na Ntibazonkiza hawajaelewana bado. Yaani bado kuna ile miss, yani bado hawajaelewana. Lakini tunaambia hizi ni salamu. Wala wasema yule mzee anakaa kwa Super Black, tukutane hapo kwa Mkapa. Tukutane hapo kwa Mkapa, vijana na wazee tuone shughuli. Sisi tunataka, kwani wewe na lini na sisi ni lini? Mbona kama muda uendi? Tunaona kama ligi si waseme hata kesho kutwa tucheze tu Simba na Yanga. Tunataka Yanga hata leo waje.
Maneno mengi wanasema kwamba Saido Ntibazonkiza ni mzee, lakini leo amewadhihirishia. Mechi yake ya kwanza anapiga hat trick. Nyie mashabiki wa Simba mlitegemea mechi ya leo Saido kupata magoli matatu?
Ukiangalia bro, Yanga wamechukua ubingwa ligi iliyopita ile. Asilimia 43 nzima ya magoli yao alifunga Yanga ameassist Saido na kufunga yeye. Kuna mechi nyingi alikuwa anabeba timu mgongoni, unaona Yanga sasa imeshakufa, anapiga mipira, anapiga faulo goli. Kwa hiyo mshabiki wa Yanga yote ambaye anamsema Saido kama ni mzee ana makasiriko, aache makasiriko. Saido bado, Saido ni damu changa. Saido bado. Bro, Saido na Juma Shabani nani mzee?
Saido bado. Sijui, tukuulize wewe.
Wewe sema na wewe. Saido na Juma Shabani nani mzee?
Mimi sijui kama
Juma Shabani na kitambi yule. Wewe unasema Saido mzee. Tukutane uwanjani.
Kwani kitambi ndo mzee?
Tukutane uwanjani hapo.
Kwani kitambi ndo mzee?
Tukutane uwanjani bro. Tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Kwa moto huu wa Saido wewe unauonaje labda kwa mechi ambazo zinazofuata?
Sisi kila anakuja mbele tunafunga magoli tu. Yaani sisi hatutaki kusikia nini, kila anakuja mbele, anapita mbele tunaweka. Na huyu Prison huyu aache kelele. Yaani hii milioni 30 inakuja kumuua.
Milioni 30.
Aache tamaa. Watengeneze timu yao. So ndio miela tu ndo waje wacheze mpira, watakuja kufa uwanjani.
Uwanjani.
Watakuja kufa uwanjani.
Kuna taarifa za chini chini zinazosemekana kwamba kocha aliyekuwa anakifundisha klabu ya Vipers Roberto Oliveira kwamba huenda akaja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwanza unamfahamu kocha huyu wa Vipers?
Namjua kocha mzuri sana. Namjua kocha mzuri sana.
Ni kocha mzuri. Na wanasema kwamba kocha Roberto ana ushawishi wa kumrudisha pale Cesar Lobi Manzoki. Hili kwako unalitazama vipi?
Tuache muda uongee brother. Tuache muda uongee. Yaani hapo ndo nakwambia mimi nimeongea mwanzoni. Simba hawana forward.
Simba wana forward.
Yaani kuna wakati John Bocco yule kuna sehemu hafiki akaonyesha kwamba akiwe pasi. Sasa tunapata forward ana njaa, anataka magoli. Kila mechi anapiga triki. Waandae mipira.
Bocco hii ni hatitiki ya pili kwenye ligi.
Bocco ateki ya pili. Bocco. Yaani Simba sasa hivi. Sio kwamba Bocco ndo amerudi kwa nini? Simba haina forward tu. Yaani wewe kaa kwenye njia tu. Wewe angalia kama goli alopiga assist Sako. Yaani hata wewe unafunga. Kaa kwenye njia tu unafunga goli. Si kwa nini kina Ibuka unashindwa kufunga? Ukaa kwenye njia unawekewa, yaani kaa kwenye njia tu unafunga goli. Wewe angalia John Bocco hana goli hata moja ambaye akasema kapata tabu sio ni hamna. Anaekea mtu anaanza anafunga. Lakini anajua kukaa, anajua kukaa kujiposti na anajua Bocco. Kwa hiyo ukipata forward mzuri, baba yule Saido na nani na Chama unafunga mpaka unakufa.
Kwa hiyo swali jepesi kwamba hatuhitaji forward.
Tunataka forward Simba.
Lakini Simba inashinda.
Tunataka forward. Sisi hatuna forward. Yaani sasa hivi huyo John Bocco ndio hivyo, lakini sisi hatuna forward Simba. Simba hatuna forward.
Tumeona umetaja maforward wengi, umemtaja John Raphael Bocco, Saido na wengine wengi. Sijaona ukitaja nafasi ya Moses Phiri na aliyakuwa bado mnahitaji forward. Unamuona Phiri kuingia kwenye kosi?
Kumbe kuna Phiri. Phiri ndio anaingia kwenye kikosi. Yaani Simba kuna moja ya pili pale ndo kazi za nani Sako. Si Sasa Saido kweli.
Kacheza Saido leo.
Bado sisi tunataka forward. Tunataka forward. Simba bado tunataka forward. Tunataka forward namba 6. Bado moto wa Mzamiru Yassin. Mimi leo man of the match ni Mzamiru Yassin leo kwangu mimi. Yaani man of the match leo mimi kwangu mimi ni Mzamiru Yassin. Alikuwa kila kitu alikuwa ana win prison. Yeah.
Kama Roberto anatua kunako kikosi cha Simba Sports Club, Juma Mgunda vipi, nafasi yake endelee au bora aje na watu wake kwa benchi lake la ufundi na Juma Mgunda mumpe mkono kwa heri?
Sijui uongozi wanafikiria nini, lakini Juma Mgunda kocha mzuri bro. Lakini kwamba bado tunahitaji challenge kina Al Ahly huko, Mamelodi Sundowns, kuna ile ndo tunataka hicho. Lakini Juma Mgunda kocha mzuri na ameonyesha uwezo wake. Mimi nimefurahi kwamba amepewa timu, ameonyesha hajaogopa. Kaonyesha timu, yani kaonyesha kwamba leo nusu msimu umeisha, umeona nani, umemwona Mgunda kazi yake. Yeye ndo hii ndio timu ambayo imefunga magoli mengi ligi kuu. Nitafuta timu nyingine, timu ambayo imefunga magoli mengi ligi kuu. Na hapo tunaongea maneno hayo, Simba hawana forward. Yaani Simba kuna nafasi nyingi, yani kwamba kwa mfano kama mechi ya leo nafasi kwa magoli Simba ni nyingi kuliko walizofunga magoli.
Baada ya hapa mnaenda kucheza Zanzibar kule Kombe la Mapinduzi. Ni kombe ambalo mara nyingi ukilichukua kwenye ligi kuna likosa. Wewe unazungumziaje? Je, mtaenda kulibeba na huku mtafanya maajabu au umeona imekaje kaje?
Ila mimi kwenye swala la kuchukua Mapinduzi na kukosa ubingwa naona kama ni kweli kweli hivi. Kwa nini viongozi wasiweke timu B tu? Maana ukichukua Mapinduzi huko ligi unakosa mzee. Kwa hiyo sijui viongozi wanafikiria nini, lakini mimi si kuchukua kama ni kombe lile ndugu yangu. Waachane nalo. Tuje twende kwetu tukajiandae kwa sababu ya klabu bingwa. Watoka kwetu tunakuja klabu bingwa, twende tukajiandae kwa sababu ya klabu bingwa. Au kuchukua kombe achane nayo.
Neno la mwisho kwa viongozi wako sasa, maana dirisha la usajili bado lipo wazi, unawaambiaje?
Mimi nawapa salamu viongozi wa Simba wasibweteke, timu bado. Sisi bado tuna shida namba 6, tuna shida na forward. Kwa hiyo sija kwa tumesha magoli 7 leo wakaenda hata kukaa kwenye vitu wakajisahau. Hapana, bado sisi tunapiga maneno mengi sana. Sisi tumekosa matokeo mechi na Kagera. Tumeona watu wanakosa nafasi za wazi na kosa. Yaani kuna mechi ngumu kwamba nafasi moja lazima ufunge. Simba si hatuko hivyo. Umeona leo nafasi imejenga karibu nafasi 15 tumetengeneza, karibu nafasi 13 tumetengeneza. Ndio magoli 7. Lakini kama kuna forward kweli ya maana kuna magoli 10 12. Simba ni timu ambayo inaweza kutengeneza nafasi Simba. Lakini bado hawajakuona ukatili sehemu ya mwisho kufunga magoli, bado kuna tatizo lipo Simba. Kwa hiyo si viongozi wasibweteke, wasikae kimya. Tunasemaje? Waje watu watuletee forward kweli. Kama Manzoki anakuja, kama ni nani, sisi tunataka kweli forward aje Simba.
Asante sana.
Nahitaji cha kumalizia cha mwisho. Aongezwe wachezaji, kikosi kiwe imara zaidi, au kocha Mgunda aondolewe, kama taarifa ambazo zinasemekana kwamba kuna kocha mwingine ambaye anatoka Vipers anakuja kuchukua nafasi ya Juma Mgunda. Je, Juma Mgunda kwa mechi ambazo ameshakutana nazo toka ajiunge na Simba, yanaonekana matokeo mazuri yanapata. Simba kimataifa mmekwenda. Tatizo liko wapi? Kwa wachezaji, lipo kwa mwalimu?
Tatizo bado ni kwa wachezaji. Bado hatuna wachezaji na pia hata mwalimu wetu bado hana uzoefu, sababu mashindano ya klabu bingwa pia anahitaji uzoefu. Kuna vitu vingi vinahitajika. Kwa hiyo mimi nasema safari ya Mgunda ameonyesha pia na hapa alipofika panatosha kwake.
Kama hata wakiachana naye Simba wamethubutu kumpa nafasi Mgunda, umeona. Lakini kuna sehemu unaona mbinu kama kwa mfano mechi ya Kagera na Simba, kuna wakati kama alizidiwa mbinu na nani na Maxime. Kwa hiyo bado tunahitaji kocha ambaye anaweza kumba mechi kaiona hii hapa, anajua kwamba tukutana na mtu amnidhibiti nafunga vipi na tafuta mbinu nyingine ya kucheza. Bado Mgunda vitu bado kuna misunderstanding anazo bado.
Shukrani sana.
Haya bro, asante.